Moja kwa moja siku ya leo nitagusia moja kati ya story ambayo imejaribu kumake headline kupitia katika mitandao ya kijamii. So ni kuhusisha na msanii wa BSS Hamisi ambaye alishiriki BSS mwaka 2019. So bwana, kuna moja kati ya habari yake ambayo ikihusisha kwamba kutokana na uwezo aliokuwa nao ambao watu wanasema kwamba uwezo wake ni mdogo, na pia alikuwa na mashabiki wengi sana kama wanakumbuka, na baadhi ya Watanzania wengi sana waliweka mgomo kipindi ambacho Hamisi alitolewa kuingia katika 20 bora. So moja kati ya vitu ambavyo vya kipekee kabisa ambao watu walikuwa kijaji ni kuhusiana na kitu kama hichi ambacho kinachotrend katika mitandao ya kijamii kwamba Hamisi inasemekana kwamba ile t-shirt ambayo anayoivaa au ilionekana katika picha tofauti ameivaa akiwa na barakashia kwamba ina mambo yetu, yanamaanisha kwamba ina ushirikina. So ndo maana ni moja kati ya mshiriki ambaye alikuwa akipendwa sana tofauti na wengine ambao pia alikuwa inaonekana kwamba alikuwa na nyota kushinda wenzake. So bwana, moja kati ya media hapa Tanzania ambayo alijaribu kupiga naye story kuhusiana na vitu kama hivi na kumuuliza maswali, je, kuna ukweli ndani yake kwamba kuna vitu kama hivyo, kuna vitu kama hivyo ambavyo vinavyohusisha vya kishirikina kwamba alienda labda kwa babu au babu amefanya hivi kwa ajili ya yeye kuweza kufanya vizuri ndani ya BSS ya mwaka 2019. So hivi ndivyo Hamisi alivyofunguka katika interview.
Naam. Hamisi, kwa kuanza kabisa sasa tuambie kwa nini umejiita Hamisi wa BSS? Kwa nini usijiite labda Dragon J au sijui jina gani? Kwa nini BSS?
Cha kwanza nashukuru Mungu ama nashukuru pia kupata fursa hii kuja hapa, lakini mimi majina yangu naitwa Hamisi Saidi Hamisi. Kwa nini niliamua kujiita Hamisi wa BSS? Kwa sababu BSS ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwangu, ama ni watu ambao wamenisaidia mpaka leo mimi kufika hapa. Kwa hiyo kwa kuwaenzi wao katika akili yangu, kwa kuwaenzi wao nikajiita Hamisi wa BSS.
Au kupata jina lingine labda ungejiita Kifusi au Vumbi au Filiwili, unajiita Petroli, Mnyororo. Kwa nini unajiita majina kama Lupe, nani, yani ya kawaida?
Ni kweli, lakini nahisi kama nikibadilisha jina ama nikijiita jina lingine la AKA nitawachanganya mashabiki wangu ama pia mwenyewe nitajichanganya. Kwa hiyo kana tu bwana jiite tu jina langu ambalo watu wamenifahamu.
Okay, sasa ndugu yangu mdogo wangu Hamisi, kitu gani ambacho unakimisi sana kwenye BSS baada ya kutoka na kuwa huko uraiani sasa hivi maisha ni magumu?
Upendo na watu tulivyokuwa tunaishi kwa wema, watu wote wa karibu wale siku hizi siwaoni ama tuonani mara kwa mara, kwa hiyo nawamisi sana.
Majaji wote nani ambaye ukiwaza sasa hivi unasema sasa yule alinizingua. Ukiwa kutaka kupanda stage unasema huyu anakwenda kuniua huyu.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Sio kwa ubaya, sisi tulikuwa tunaona lakini
Ni kweli lakini hamna. Kila mtu alikuwa anajaji pale kwa uwezo wake, ni hivyo.
haya, twende katika asilimia. Master J unampa asilimia ngapi kati ya asilimia 100?
Asilimia 99.
Hapo hiyo moja.
Moja, ni hivyo tu 99 kwa sababu binadamu hatujakamilika. Hatuwezi kuwa na asilimia 100, ni hivyo.
Haya, Komando Jide Lady Jaydee ngapi?
Leo pia 99.
Oh mama, Saksi Duli Saksi.
99.
Wushu! Chief Jaji.
Madam Rita anampa asilimia 100.
100. Sasa nini kimepungua kwa hawa? Wamekukosea nini hawa? Umewanyima moja moja Hamisi.
Madam Rita cha kwanza nampa asilimia 100. Miongoni mwa sababu ni yeye kama kiongozi wa ile shughuli nzima ya BSS. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na wazo na yeye pia mwanzilishi, kwa hiyo amewazidi majaji wenzake kwa sababu yeye ni mwanzilishi. Na pia tofauti na hivyo ni mtu ambaye anasaidia vijana wengi tofauti tu na nje ya muziki.
Sawa, kila mtu pale alikuwa na uwezo wake tofauti. Labda tulisikia Master J alikuwa anataka kukusaidia. Vipi? Alikusaidia ndugu yangu?
Mpaka sasa hapana, labda baadaye, lakini kwa sasa hapana.
Haya, jifanye sasa unaongea na Madam Rita huyu hapa bila kumwangalia weupe na nini. Mwambie.
Cha kumwambia ni kwamba aendelee kuwasaidia vijana wengine siku zote za maisha yake, hata zaidi hapa aliponisaidia mimi, kwa sababu nimejulikana leo, lakini nawasaidie na wengine pia ambao watakaokuja, waliokuja na watakaokuja zaidi hivyo.
Mwaka 2019 ndugu yangu, katika watu walioongoza kwa vilio ni wewe. Umelia sana. Machozi yalikuwa yana mahusiano makubwa sana na macho. Nini kilikuwa kinakupelekea ndugu yangu mpaka na sisi tuna maji maji ya wagumu kulia wewe?
Upendo pia Nilikuwa nafikiria situation yangu mpaka nimefika pale, nilikuwa nalia sana kwa sababu wakati mwingine ukitegemea kitu ambacho, yani ukiona kitu ambacho hujatarajia ama cha furaha zaidi, ndio maana watu wengine hata pia wakiwa na furaha zaidi wakiwa kwenye sherehe mtu analia. Kwa hiyo furaha huwa ilikuwa inanizidi na hisia.
Unaamini umri ndio ulikufanya usiendelee na BSS ndugu yangu?
Hapana, ni uwezo.
Ndugu yangu umetutisha kidogo. Kwa hiyo wewe unaamini uwezo wako ulikuwa ni mdogo? Fafanua.
Uwezo wangu pale ndipo ulipoishia yani.
Ndugu yetu Harmonize Rajabu aliweka kwenye Insta story pale kwamba kwa siku hiyo aliyoposti huenda angekusaini kwa wiki iliyofuata labda. Ulipata hizi habari ndugu yangu Hamisi wa BSS?
Ndio nilizipata taarifa zake. Niliona tu kwenye simu.
Kwa hiyo uliona kwenye Insta story.
Ni yeye mwenyewe aliweka.
Nadhani pia Madam Rita naye aliona. Madam Rita alikwambia nini?
Madam Rita alinishauri tu akasema kwamba kuwa makini, mimi nakutakia kila la heri kama alivyosema, au kama watu hawapo pia watakaotokea kusema, basi kila la heri tu, lakini kuwa na bidii, kuwa hivyo hivyo, kuwa mpole siku zote maisha yako, basi utafanikiwa.
Wapi sehemu ya kwanza wewe ndo uliona kwamba hapa ndo nimeona?
Kwenye simu za washiriki wenzangu, kwa sababu kipindi niko BSS nilikuwa sina simu. Simu za washiriki wenzangu ndo niliona.
Baada ya wao kuona kabla yako wewe, nini kilikuwa kinaendelea ndugu yangu, na baada ya kukuonyesha pia?
Wakawa wanashangilia na kunipongeza, wakasema kwamba Mwenyezi Mungu akusaidie. Wewe una bahati sana. Nikamwambia asanteni, ndio ilivyokuwa.
Umeshaongea na au kuonana na Harmonize labda baada ya BSS kuisha ndugu yangu?
Hapana, hapana, hapana.
Harmonize aliposti kwa mapenzi yake na bando lake na simu yake akiwa na matumaini makubwa ya kukuchukua. Labda una lipi la kumwambia Konde Boy?
Cha kumwambia ni kwamba namshukuru kwa alichokifanya kwangu mimi, kuniposti, kwa sababu pia ile ni fursa. Lakini kama kweli ana nia kunisaidia au alisema atanisaidia, basi atimize alichokiahidi. Lakini pia kama tu anaweza kunisaidia mimi, basi asisite, awasaidie na vijana wengine ambao wanatamani wafike siku moja kama alipokuwa yeye. Kwa hiyo asaidie wengine, hata kama asiponisaidia mimi, asaidie tu wengine, kwani hata akisaidia wengine atakuwa amenisaidia mimi pia. Ni hivyo.
Labda una mpango wowote wa kuitumia hii kama fursa kumtafuta Konde Boy Hamisi wa BSS?
Ni kweli, ni kweli. Najaribu kumtafuta lakini anakuwa yuko busy sana.
Ushawahi kumpigia? Mara ngapi?
Hata hazihesabiki kwa kweli. Ni mara nyingi, sikumbuki, lakini mara nyingi zaidi ya mara 5 nafikiri.
Na ukimpigia anapokea au pazito hapo? Naam.
Wakati mwingine huwa anapokea, lakini wakati mwingine ujue watu maarufu huwa wanakuwa wako busy busy sana na mambo yao. Kwa hiyo sio kila mtu atakapompigia wewe, atakapohitaji umpigie basi atakuwa anapokea. Wakati mwingine anakuwa yuko busy na mambo yake, wakati mwingine anapokea tunaongea, wakati mwingine anakuwa yuko
Okay, na pale ulipotafuta vocha kwa ajili ya kumpigia na akapokea, labda mkasalimiana ukajiele, najua ulijiongeza. Yeye alisikika akizungumza maneno gani kukwambia?
Kwa kumbukumbu zangu mara ya mwisho nilimpigia akawa anasema kwamba nilimwambia bwana mimi fulani fulani nataka fulani. Ananiambia sawa nakufahamu. Kamuelezea pale nilikuwa nahitaji kumuelezea, akasema basi sawa, kwa sasa hivi na shughuli fulani nafanya hivi, ila ukifika muda fulani nitafute, tutaongea vizuri.
Na huo muda bwana Konde Boy hakukutajia ni muda gani?
Alinitajia.
Si ndio useme mdogo wangu.
Nitajia. Ilikuwa ni jioni jioni hivi, kwa hiyo kama kwenye saa 11 kitu saa 12 vile kasoro. Sasa akaniambia nitafute sasa hivi kuna issue nafanya hapa mara moja. Sasa nilipompigia baadaye tena akawa hapatikani, hii simu yake ilifanyaje akapatikani.
Na hukumtafuta tena hadi leo.
Ilikuwa ni jana.
Jana.
Jana. Leo si Ijumaa, jana Alhamisi maana yake.
Jana Alhamisi.
Jana. Sasa sikumtafuta mpaka sasa hivi asubuhi, labda nitamtafuta baadaye.
Labda ndugu yangu Hamisi wa BSS, labda nini kita click kwenye kichwa chako ikitokea siku umesainiwa Konde Gang labda, au umefanya kolabo na Harmonize au hata na mimi ikimpendeza Mungu?
Cha kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwani itakuwa pia nimefika daraja lingine. Lakini pia Nitamshukuru yeye kwa hicho atakachokifanya, lakini nitashukuru watu wote, lakini cha zaidi kwamba nitamwambia kama umefanikiwa kufanya na mimi basi wasaidie na vijana wengine, kwani kuna vijana wengi sio tu Hamisi ambao wanatamani kuwa kama mimi hapa nilipofika tu padogo, nao wanatamani au ufike zaidi ya yeye hapokuwa. Ni hivyo.
Na kipindi kile wakati wa hizo vuguvugu za Harmonize, pia Diamond Platnumz naye alionyesha kuwa karibu na wewe. Mashabiki yako mmoja alimuomba Diamond amsaidie, Diamond akakupatia matumaini kwamba unaweza ukashinda labda.
Nilikuwa naziona.
Labda baada ya Diamond kujibu vile, na sidhani kama ulikuwa na ndoto ya Diamond kwamba atakuja kukujua, alikufahamu na akasema kwamba unaweza ukashinda kwa matumaini hayo. Una lipi la kumwambia Diamond?
Cha kumwambia kwamba yeye ni tunasema kwenye muziki ashakuwa mtu mkongwe. Yaani ana takriban miaka 10 sasa hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba sio mimi tu, hata vijana wengine aamini kwamba kuna watu wengi ama vijana karibia wengi wanaotoka sasa hivi wanafanikiwa kwenye muziki. Macho yetu sana tunamwangalia yeye ama tunaangalia wasanii waliokuwa juu, yeye na wenzake wote ambao wametuzidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba naomba tu kwa Mwenyezi Mungu na asaidie vijana wengine zaidi na zaidi, zaidi ya hao waliowasaidia, wawe wengi ili mziki ufanikiwe na Mungu atambariki.
Na mpaka sasa hivi ndugu yangu, mdogo wangu, umeshapata mademu wangapi? Mimi ni wengi kiukweli.
Kwa kweli mimi demu sina.
Ah, wewe
Ni kweli mimi simu yangu hapa, kweli mimi sina demu.
simu ya nini? Wakati kuna watoto wa kike walikuwa wanalia pale wanatoka machozi.
Ni hata ndio huwa wananitafuta, lakini mimi ya mambo hayo hapana.
Unahisi mwanamke wa kwanza ambaye utampata kwenye safari ya maisha yako, kwanza unatamani yeye akupendee nini?
Anipende tu jinsi nilivyo. Yaani jinsi nilivyo, kwa sababu mimi sina kitu. Asidhani umaarufu ndo kuwa na kitu, kwa sababu naweza kuwa maarufu lakini hatuna hela, hatuna chochote. Kwa hiyo anipende tu hivyo, asipende jina.
Kati ya mwanamke aliyekuzidi umri na uliyemzidi umri, yupi mzuri kwa upande wako?
Mwanamke bora ni yule ambaye amekuzidi umri.
Nataka kutuambia jimama, unapenda maji mama.
Hapana, simaanishi kuwa ni jimama,
Watu wazima tumekuelewa.
ila ni mwanamke yeyote ambaye
Naona utafuta kujinasua wewe.
amekuzidi umri kiasi tu nafaa.
Kwa mfano kutokea jimama maarufu mwenye mkwanja wake, wewe ni maarufu mkwanja wa maana, unakataa.
Siwezi kukubali.
Wewe ni mbunifu wa maisha. Nazungumzia mkwanja mrefu.
Sawa, inawezekana, lakini itakuwa ngumu sana.
Sifa za mwanamke ambaye unamhitaji wewe sasa kwenye safari yako ya maisha ni zipi? Hamisi wa BSS. Unacheka?
Sawa. Sijui mwanamke mwenye jinsia ya kike hapana.
Naam.
Sijui mwanamke mwenye jinsia ya kike hapana.
Naam, naam.
Sijui mwanamke mwenye jinsia ya kike hapana. Mimi namhitaji mwanamke ambaye ana akili. Yaani mwanamke si mwanamke mwenye jinsia ya kike hapana. Ni mwanamke ambaye ana akili, alafu anajua kuishi na mtu kwa hali yoyote, kwa sababu huenda kuna siku umaarufu utaondoka, utapotea, afu nitakuwa tu Hamisi wa kawaida. Kwa hiyo kama atakuja kwa umaarufu, umaarufu utapotea. Nampenda tu mwanamke mwenye akili kwa kweli.
Oh, mambo mengine tutavumiliana.
Mwanamke mwenye akili.
Yangu kabla ya kuhama, labda najua utakuwa mzee kwa wakati huo, una mpango wa kushiriki BSS tena?
Kama Mungu atasaidia nitashiriki, lakini kama itakuwa tofauti basi itakuwa tofauti hivyo.
Lakini akilini mwako mpango huo upo, si ndio?
Sijajua, lakini naweza nikashiriki tu, lakini pia naweza nisishiriki, sababu mpaka sasa hivi nimepata fursa hii, naweza nikatumia fursa hii pia kanisogeza mbele pia.
Ni kweli hata mimi naona. Pia hongera kwa ngoma yako ya Ndoto, ni ngoma kubwa sana, inazungumzia maisha ya uhalisia. Swali ni je, umeimba maisha ambayo yamekugusa mwenyewe au kuna sehemu uliona ukasema uwasilishe?
Ndoto unazungumzia ndoto ile ni historia ya kweli na ni direct, yani bila kupindisha. Ni kweli, ni kila kilichoumbwa mule ni ukweli mtupu.
Pure kabisa ilikukuta wewe mwenyewe direct collectively first like a shadow.
Ilinikuta mwenyewe. Kama vile nyimbo inavyoelezea.
Things fall apart.
Kama nyimbo inavyoelezea ndivyo ilivyo nikuta.
Ndugu yangu, sasa hapa tuna kibarua kimoja cha kule kwa kuchanganya tunguli na vivi. Watu wanahusisha t-shirt yako na baragashia na masuala ya kufungiwa fungiwa nyota hivi, ndio maana hujashinda. Kuna watu pia wanagonganisha mambo kweli?
T-shirt aina moja.
Si ya kijani hujui?
Ile si ilikuwa audition ya kwanza ile.
Ndio, mbona kwenye video ipo tena.
Hamna, unajua.
Unacheka na kibaragashia na senyewe kimo. Sema.
Ile sijui, lakini ujue bwana, wakati mwingine ama tuwe tu wa kweli, ndio tuna umaarufu lakini tuwe tu wa kweli. Bwana sisi hatuna kitu ama mimi sina kitu. Kwa hiyo au video yenyewe pia ujue ya kusaidiwa tu na watu. Kwa hiyo ilikuwa vile, ilibidi ifanyike vile. Wazo lilikuwa ni kwa sababu watu walishaanza kunisahau. Unajua watu wanakusahau kwa muda mfupi, kwa hiyo walishaanza kunisahau watu. Nikaamua tu nifanye vile. Niliamini ndio itakuwa sahihi vizuri kwa sababu watu watanikumbuka ni yule yule.
Umebeua. Na t-shirt ile bado unayo?
Vile na vile kumbukumbu vile.
Kamera zilikumulika ndugu yangu ukiwa umesafiri safari ndefu sana kwa ajili ya kwenda kuunganisha viunzi. Hapa huwezi kuchomoka. T-shirt yako na baragashia inahusisha sana masuala hayo, na ili mtu ufanikiwe, wataalamu wanasema eti lazima uende ukasalimie salimie na kuagaaga, kuna vitu kama hivyo, na ndugu akahusika na vitu kama uchomoki.
Hamna bwana, siamini hizo imani. Bwana mimi siamini hizo imani.
Ongea tu ule ukweli kabisa ndugu yangu Hamisi.
Hamna kweli, yani t-shirt ile ndio ipo tu, lakini mambo hayo sio mambo ya kuyaamini haya. Hamna vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sio mambo yako. Na kwenye bag chako ndani ulikuwa unaficha vitu gani ndugu yangu? Maana ilikuwa imetuna.
Mambo sasa hamna kitu.
Na mmoja kati ya washiriki wenzako yule wa kike anaitwa nani yule, alituambia bwana huyu anasifia sifia na kukubalika kwa sababu kwenye baragashia kuna vitu anaviwekaga, baragashia sio ya kawaida, inatuna hiyo. Tukasema.
Hamna. Bagashia vile tumezoea tu tangu makwetu kwa sababu ndo mazingira ambayo nimekulia, lakini hamna chochote kwenye barakashia.
Ndugu wangu, hiyo video ya ndoto uliyoifanya kali sana imegharimu kiasi gani mpaka sasa hivi? Usije ukaongeza sifuri sifuri.
Awe mchokozi sana. Video ya ndoto ni aibu sana kwa kweli. Yani kama kuna fedha ambayo imegharimu hakuna, labda mimi nisiwe naijua, labda director labda ndo alinisaidia, lakini mimi sikutoa hata mia ya kwangu, hata mia sikutoa kwa sababu nilimuomba mshikaji akanisaidia tu, lakini mimi sikutoa pesa kwa kweli. Vitu vyote amefanya mwenyewe. Kwa hiyo nimshukuru tu Bwana Otieno, yeye ndo amefanya hivyo, na Bwana Momba yule ambaye ametengeneza nyimbo hiyo. Kwa hiyo sikuwalipa chochote.
Hata Momba.
Hata Momba.
Basi ndugu yangu Hamisi, ndugu wangu wa damu kabisa, ni fursa kwako sasa, ongea na Mwenyezi Mungu kwa kukufanikishia maisha kutoka ulikotoka na safari yako unaendelea kusafiri na mafanikio makubwa uliyoyapata. Karibu.
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amefanya mimi leo nipo hapa nimesimama, hata pia ananisikiliza na amemfanya leo awe hapo alipo na kwa mazingira yoyote. Mwenyezi Mungu huwa anamuumba kila binadamu, huwa anakiumba kila kitu na kila kitu kitokee kwa madhumuni yake. Ndio maana pia unapopatwa na matatizo usikufuru, ila mshukuru yeye. Haujui mbele kwa kupangia nini au anakufundisha nini kutokana na hicho. Ila Mwenyezi Mungu namuomba nipe uzima wa siku zote, niwe mzima kama hivi, pia nipe busara, anipe hekima, upole na kauli hizi, nisiwe na kauli mbaya mbele za watu.